Watu 13 wamefariki dunia na wengine 19 kunusurika kifo baada ya ndege ya kivita ya Urusi kuanguka kwenye eneo la makazi ya watu huko katika mji wa Yeysk uliopo kusini mwa nchi hiyo. Taarifa inaeleza kwamba watoto watatu ni miongoni mwa watu waliofariki dunia katika ajali hiyo iliyotokea muda mfupi baada ya ndege hiyo kupaa angani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege iliyoanguka ni aina ya Su-34 fighter bomber ilikuwa kwenye safari ya mafunzo wakati injini yake moja iliposhika moto siku ya Oktoba 17, 2022. Maafisa wa eneo hilo wamesema kuwa picha na video zilizosambaa mitandaoni zimeonyesha jengo la ghorofa 9 likiteketea kwa moto mkubwa ambao kwa sasa tayari umeshazimwa. Picha nyingine zimeonyesha wakazi wa eneo hilo wakijaribu kumsaidia mmoja wa marubani ambaye alikuwa amelala chini karibu na parachuti iliyopo nyuma yake, na kwamba marubani wengine walirushwa nje kabla ya ndege kuanguka chini. Taarifa iliyotolewa na marubani ambao waliruka kutoka kwenye ndege iliyopata ajali imesema sababu ya ajali hiyo ilikuwa ni kuwaka moto injini moja wakati wa kupaa. Mwandishi wa habari wa ndani wa Yeysk alikiambia kituo cha runinga cha serikali ya Urusi kwamba vyumba viwili vya ghorofa vilishika moto kutokana na ajali hiyo. Aidha, mamlaka ya Kremlin imeamuru mamlaka ya kitaifa na kikanda kutoa msaada wote muhimu kwa waathiriwa wa moto huo. Kamati ya uchunguzi ya Urusi ambayo inashughulikia masuala ya uhalifu imesema tayari imeanzisha kesi ya jinai kutuma wachunguzi katika eneo hilo la tukio. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.